Laurent Kiobo, Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ya kuweza kuchangia taarifa za kamati muhimu sana, kamati ya TAMISEMI, lakini pia utawala, katiba na sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mpongeze sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwamba wamepeleka fedha nyingi sana majimboni kwetu kufanya kazi ya kuhudumia watu wetu katika sekta mbalimbali. Jambo la pili, naunga mkono taarifa na maazimio ya kamati zote mbili, na mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napendekeza tu kwamba hizi taarifa ni muhimu sana kwa sababu zinakata across katika maeneo yote katika nchi yetu. Sasa zikisha somo ni tuweke utaratibu kwamba yale tuliyoazimia mwaka jana yametekelezwa mpaka leo kwa kiwango gani. Tusiwe tunasoma mwenyekiti taarifa afu tunafunika tu kule tunaacha. Hapana, tuweke utaratibu wa kufuatilia mambo haya mazito ambayo yameazimiwa kwa kila kamati sasa ni mambo ya msingi wa bunge yamechangia na yameletwa katika bunge lako tukufu. Kwa ni muhimu sana tupate mrejesho maazimio ya mwaka jana, mwaka juzi na hayo ya leo mwakani, tupate utekelezaji wa kufika hatua gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mapendekezo ya kamati ya TAMISEMI imesema ni vizuri serikali ikaweka utaratibu. Mheshimiwa Rais Mama Samia amepeleka fedha nyingi sana kujenga miundombinu ya elimu msingi na sekondari na afya. Lakini unaweza ukashangaa shule ambayo imejengwa kwa zaidi ya milioni 500 mpaka 600 na zingine zimejengwa shilingi bilioni 1 na zaidi, lakini watoto wanakaa chini, mwenyekiti, hawana madawati au viti au meza, au shule inataka kufungwa kwa sababu ya mtundu wa vyoo. Tungeomba serikali iweke utaratibu kuhakikisha kwamba matundu ya vyoo isiwe ajenda ya kujadili kwenye bunge hili. Mwenyekiti, ni aibu. Habari ya madawati watoto kukaa chini tupigiwe picha tunaonyeshwa sio sawa sawa. Kwa hiyo jambo hili liwekewe nguvu na litekelezwe na tupate mrejesho kwamba hatua zimechukuliwa kwa kiwango gani. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari ya TARURA, kila mbunge hapa jimboni kwake, hata watu wa Dar es Salaam pia maeneo mengi hayapitiki. Sasa maana yake ni kwamba kama tunataka kupata ushindi mzuri mwaka huu uchaguzi, serikali kwa makusudi iongeze fedha ya dharura ili wakarekebishe maeneo ambayo hayapitiki, warejeshe madaraja, wajenge mitaro, waweke makaravati ili wananchi waweze kuwasiliana katika maeneo. Na ni majimbo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila mbunge akijieleza hapa kuna malalamiko makubwa sana. Kuna wabunge wengine sasa hivi wameahirisha kwenda majimboni kwa sababu ukifika pale hata nyumbani kwako huwezi kwenda. Kwa hiyo ni vizuri ile hoja itolewe. Lakini kibaya zaidi, fedha iliyotengwa mwaka wa bajeti huu bilioni 808 ni asilimia ndogo sana mwenyekiti imeenda. Na serikali iliahidi kuongeza bilioni 350. Kwa hiyo lazima fedha kwanza bajeti ile yote iende na fedha ya ambayo tuliahidiwa hapa iende ikafanye kazi. Mimi na kata ya Matongo na Kibasuka ambako ng'ombe za watu zimeenda, mazao yameenda, watu wamepoteza maisha, hakuna mawasiliano kabisa katika mto Tigite. Kwa hiyo tunaomba fedha ikienda maeneo pia ni muhimu kuzingatia na wabunge washirikishwe angalau kupeleka pia mawasiliano katika maeneo hayo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Waitara, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Vita Kawawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa msemaji. Ni kweli anayoyasema na muunga mkono ni kwamba hata kwetu jimbo la Namtumbo barabara zimeharibika sana, na hasa barabara ya kutoka Lusewa kwenda Msisima, na walitengewa milioni 216 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo, lakini fedha bado hazijakwenda, na kwa hiyo mkandarasi hajaenda kazini. Kwa hiyo kuna barabara imekatika kabisa kutoka Lusewa kwenda kata ya Msisima.
Asante sana. Mheshimiwa Waitara, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hiyo taarifa. Tunapotaka kufanya kazi nzuri ya kuhudumia wananchi.
Mheshimiwa Waitara, taarifa unaipokea?
Hiyo nimepokea mwenyekiti. Lakini ya mwisho hiyo. Sitaki nyingine tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unataka kufanya kazi ya maendeleo katika vijiji vyetu, vijiji na mitaa, yaani serikali za mitaa imetambuliwa kwenye katiba ibara 145, lakini pia ikaongeza kazi zake ibara 146 ambako kuna umma wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mipango yote ya serikali hakuna mahali kwenye bajeti ambayo kuonyesha namna ambavyo wanasaidia vijiji, mitaa, vitongoji, madiwani kufanya kazi yake. Hata namna ya kupata karatasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata posho ambazo wanafanya kwenda kusimamia miradi zinapangwa kutoka ofisi ya TAMISEMI, zinaenda mkoani, zinaingia kwenye wilaya na halmashauri. Kwenye vijiji pale watu wanashinda kutwa nzima, hakuna. Wamesema asilimia 20 inaenda kwenye vijiji. Tungeomba tupate takwimu ni halmashauri ipi imerejesha asilimia 20 kwenye vijiji kusaidia viongozi wale kuendesha halmashauri zao. Posho za madiwani zimeongezwa mara ya mwisho Mwaka tarehe 16 Agosti 2012, miaka 12 mpaka leo mwenyekiti, hawa madiwani wanalipwa 350,000. Wabunge ni mashahidi. Madiwani kama kuna msiba ni wao, iwe kuna sherehe ni wao, watoto kwenda shule miradi ni wao, mvua imenyesha ni wao. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwenye bajeti ijayo serikali ilete ongezeko la posho kwa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, waheshimiwa madiwani, ili na wenyewe wakafanya kazi. Kama maisha ni magumu kwa sekta zingine na watu wengine, maisha ni magumu sana kwa wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji na waheshimiwa madiwani. Hili mheshimiwa mwenyekiti lizingatiwe na waheshimiwa wabunge, naomba kwenye bajeti hii hicho kipengele lazima kiwepo kwenye bajeti ya TAMISEMI. Vitendee kazi. Mimi nazungumza waheshimiwa wabunge, watendaji wa kwanza ni wangapi? Hata 60% hawafiki. Kwa hiyo vijiji vingi havina watendaji, kata nyingi hazina watendaji, na kama wengine wapo hawana sifa. Kwa hiyo ukitaka kuimarisha serikali za mitaa, mheshimiwa mwenyekiti, ni vizuri tuangalie hivi, unampa nani aendeshe kata, unampa nani aendeshe kijiji? Na hiyo inaenda sambamba pia kwenye halmashauri, kwenye mikoa yetu mwenyekiti. Ziara nyingi ambazo tuangalia kwenye mikoa yetu wanafanya wakuu wa mikoa. Sasa waulize, sikiza, kwenye mikoa na halmashauri wanafanya ziara, kuna watu wanaonewa sana. Yaani kuna watu hapati ziara, akienda ziara posho mnakuwa 80%, haujampa posho uendi. Leo ndio kweli. Kwa hiyo tunaomba makatibu tawala wafanye ziara kwenye halmashauri zetu, wasikilize watumishi wa umma, wapunguze changamoto, wapunguze malalamiko ili wafanye kazi kwa moyo. Lakini vile vile katika eneo hili ni vizuri tuone utaratibu mwenyekiti. Hivi mkurugenzi anapatikanaje? Kuna wabunge hapa wanalalamika mkurugenzi hana uwezo kabisa. Yupo miaka 5 pale. Sasa unasubiri maendeleo kwa mtu ambaye hana uwezo. Yaani wewe unapanda mahindi kwenye mwamba unataka kuvuna. Kwa lazima tuangalie watumishi wale na CMT. Kama mtu hana uwezo katika eneo fulani, asihamishwe kwenda sehemu ya pili, apewe, aondolewe pale, awekwe mtu mwenye nafasi, mwenye uwezo wa kufanya kazi. Mkitaka matunda na matokeo mazuri, lazima muangalie mikoa, watendaji wa serikali wenye sifa, wale wanafanya vizuri wapongezwe, wezi wote wawajibishwe. Hiyo itasaidia pia kufanya kazi ya utendaji mzuri, lakini pia mtu ajue kwa nini fulani kapata, kwa nini fulani kakosa. Kuwa na vigezo. Hii ni kazi ya utumishi ya wataalamu, hapa sio siasa. Ikifanyika mwenyekiti hiyo, wabunge hapa tutalalamika. Fedha inaenda kwenye halmashauri, inabadilishwa matumizi, inapangwa kitu kingine. Mbunge ameahidi kazi ya maendeleo, kile ambacho kimesema hakifanyiki, alafu huwezi kumgusa kwa namna ambavyo pia namna setup imekaa. Kwa mwenyekiti mwisho mambo yaendelee, tufanye hata ziara na semina. Ni lini uliona kwa mfano uchaguzi mwaka 2024 uweke utaratibu wenye vitu wa mitaa wakishachaguliwa na vijiji wapewe semina, wapate mafunzo. Madiwani wakichaguliwa mwakani bajeti iwapo wafundishwe, huyu sifa yake anajua kusoma na kuandika, huyu mwenzake ana masters, ana first degree, ni mbingu na nchi, hawakutani. Kwa kuwapiga sound ni rahisi. Ni vizuri tutengeneze watu wetu vizuri, tuwajengee uwezo kuperform, na tunapodai miradi ikae vizuri, maana yake watu tumeandaa kusimamia na wenyewe waone uelewa pia wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho hapa ni namna ambavyo tunaweza kumaliza shida zetu. Mwenyekiti, imetengwa bajeti ya TAMISEMI na sasa kuna changamoto kubwa katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI anafanya kazi nzuri sana, tuna shida naye, lakini tunamuomba na serikali kwa ujumla, barabara ndo siasa, barabara ndo maisha, barabara ndo mawasiliano. Kwa majimbo ya vijijini, mvua zimenyesha, hata aliyevuna kidogo hata sokoni hawezi kwenda. Kwa lazima mwenyekiti, jambo hili kama bunge tulichukue jambo mahususi, tupate azimio liungwe mkono na waziri aje kwenye bunge atuonyeshe mpango wa muda mfupi wa kulima barabara zetu, mpango wa muda wa kati wa kulima barabara na mpango wa muda mrefu. Na mpango wa muda mrefu ni kuongeza bajeti. Tumependekeza iongezeke fedha kutoka bilioni 808 iende 1.6 trilioni ili 70% ya barabara za vijijini ziweze kulimwa, na hivyo utakuwa umepeleka siasa nzuri na ushindi wa Chama cha Mapinduzi utakuwa shahiri dhahiri. Asante mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Mwikabi Waitara kwa mchango wako.